Kweli tuna huruma sana sana, kweli sana sana tuna huruma, kwa sababu tulibeba mimba miezi 9 tukazaa, tukabeba kwa shida, si ndio? Sasa basi inakuja hivi, hii safu yetu kutoka Babati mpaka Bonga, sisi hatujapata hata galoni, hata galoni kwenye mashamba hakuna. Na msaada ukishatolewa, ulishatolewagwa, ulivushwa nani Bonga. Ukienda una hela yako shilingi 10,000 au 10, sijui 12, 16 sijui, haupewi. Wanapewa watu wenye nguvu zao, wana mahela zao, wana magari zao. Sisi ambaye ni masikini hatupati. Mpaka unatuma hata mtu kwenda Gidasa na kwenda kukununulia kwa ndugu yako. Hapa Bonga si hatupati. Tuliteseka sana kiasi cha kutosha. Nasikia juzi mbunge alivyokuja tulikosa nafasi ya kuongea.
Nasikia mama.
Kwanza mimi nilikuwa na kero sana kwa hilo. Unakwenda kwa miguu mpaka Bonga. Una labda unataka kununua hata sado mbili, huna hiyo hela, hujajiandaa, hauna, unafanya kibarua ipi ili upate hiyo sado? Si hakuna. Unakosa, unarudi mpaka nyumbani. Sawa. Hapo kwetu hakuna chakula kweli, mbunge wetu mwanamke, hatuna chakula. Sijui watoto tutawauze wengine, sijui tutawala, hata hatuelewi mpaka sasa hivi. Kweli jamani, kuna chakula Himiti?
Asante dada.
Ipo. Msaada ulioletwa kwamba tununue hapa Himiti ililetwa hapa, ilipelekwa Bonga. Semeni wanawake Himiti, mlipata kwa sababu ipi? Sisi wanawake kwani tunateseka namna hii? Na mwanaume hana habari na mtoto kwamba amekula au hajala. Mwanamke wewe, nakuuliza wewe kama mbunge wetu, eh? Tumeteseka sana mpaka sasa hivi tunateseka. Angalia hata vimbazi vimekaa namna hii, hakuna mtoto atakayezaliwa pale. Ngwara zimepima namna hii, hakuna kitu. Si tunateseka. Wanaume sasa hivi wanakimbia manyumba. Mimi mama nitapeleka wapi watoto jamani? Eh? Mbunge wetu nenda na hilo swala la kwamba si tuna shida kweli kweli.
Asante mama, nimekuelewa.
Sio kwamba chakula inaletwa hapa Singe inavushwa huku wapi Bonga. Hapo kwetu hakuna kala kuweka, hamna, au hakuna walinzi. Kingine kuna watu wa TASAF, ndugu yangu, watu wa TASAF, naomba mbunge wetu, watu wa TASAF ndani ya miezi 3 hakuna hata kitu inatolewa. Mpaka tumepewa kazi, nguvu kazi, hata greda haiwezi. Nasikia hata watu hawawezi, nani greda haiwezi. Wamama wakubwa kama sisi tunachimba linani saizi hii mti unachimba mpaka ukome. Barabara jiwe ukilikuta utakoma mwenyewe. Mbunge wangu nakuomba sana, we ni mwanamke bwana, ndio maana nimesema umezaa kwa uchungu na umelea kwa uchungu. Lakini sasa hivi tuna miezi hii 3 hakuna hiyo TASAF ambayo inalipwa. Hebu tusaidie. Nchi zingine ina miaka mingi sana, kwetu ni mwaka jana, mwaka huu mwezi ngapi sijui wameanza tayari tukapewa kazi, lakini hiyo hela hamna. Kwa sababu ipi? Mbunge nenda na hiyo kitu kwa mbunge nani.
Njaa kina baba anahamia vilabuni. Yaani kule Mbulu bado anapika mangure. Unajua pombe ya mangure na busa eh? Mpaka saa 9 anachota maji ya kilabuni ili apewe ile busa. Kunywa busa mwezi moja miwili kitambi unafikiri kapendeza, kumbe ni kirita, ni kwa chakoo ile. Lakini mtoto anabaki nyumbani anakuangalia we macho. Wamama zamani anachukua chungu, anawasha moto, anaweka mawe kwenye chungu, chungu inaendelea kuchemka, watoto wanaendelea kuuliza mama bado, mwanangu subirini kidogo. Mpaka mwisho anasinzia amelala. Mama anaangalia tu mlangoni, baba anarudi. Na chakula unashangaa siku imepita baba hajarudi. Kesho yake mama hodi kwa jirani apate unga kidogo. Sasa chakula cha nyumbani kina mama ni sisi. Yaani tutahamwa na hali ni mbaya. Wenzetu jirani hawajavuna. Mahindi wanatushawishi gunia mpaka laki, tutauza mahindi yote. Ikifika Januari mwezi wa pili, gunia hapa itakuwa 200,000. Hakuna atakayeweza kununua. Kweli si kweli? Na watoto watatuangalia. Kwa hiyo hakikisha kwanza chakula kiko ndani kwako. Amani nyumbani inaletwa na chakula. Kama kuna watu wanagombana kila siku ni kwa sababu chakula hakipo ndani. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba chakula kipo cha kutosha kwa mwaka mzima. Sasa hivi ambapo ndo kipindi cha mavuno, hata kama gunia imefika 80, 90, lakini ndo kipindi cha kununua. Kama kuna tudume basi bembeleza.
Baba jamani, tuuze huyu dume. Auze huyo dume, ununue nini? Mahindi. Ununue mahindi yako kidogo, yafungia kabisa, ndio wewe unachunga, ndio unatembea na ufunguo wa store.